Mwenyekiti wa National Executive Council wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Wananchi hamjambo? Wacha nione salamu ya baba, salamu ya baba. Naona bado nyinyi mko chonjo, si ndio? Leo nimetoka kule Western, nikija hapa ili niongee na watu wa Nairobi. Nairobi mko chonjo? Na nikitoka kule Western, wananchi wa Western walikuwa wanalia mambo mawili. Jambo la kwanza ni gharama ya maisha. Sijui hapa iko namna gani? Hapa iko namna gani? Ya pili ni ule udikteta ambayo inaanza kwa nchi hii. Nchi hii, nchi ambayo ni ya demokrasia, kulingana na katiba yetu, tumeanza kwenda kule chini. Turudi miaka 20 iliyopita. Kwa hivyo nimekuja hapa, tumesikia na hao viongozi ambao wako hapa, yale wananchi wamesema, na ile mumesema hapa iko kila mahali katika nchi hii. Tunataka wale commissioners wanne wa IEBC ambao saa hii wanatolewa kwa sababu viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kuriki election ya 2027, wapeane wale macommissioners ambao watawasaidia kuriki election ya 2027. Sisi hapa vile mmesema tumekataa, ni wale wale wamesema wamekataa, wamekataa mambo ya Kenya Kwanza. Ya pili, maisha gharama imeenda juu. Hao watu hawajui vile kuendesha uchumi wa nchi hii. Ile fund ya Hustler Fund bilioni 50 ingewekwa mahali ambayo itasaidia kufufua uchumi hii. You cannot run an economy with political tokenism. Hiyo haitasaidia wananchi, iweze kufufua uchumi hii. Na kule kwangu wamesema hiyo pesa ya Hustler wakipata watalipa. Hapa mtafanya nini? Mtafanya nini? Hamulipi. Na ile mahindi ya GMO, mahindi ya GMO. Kwa hivyo namuomba watu wa Nairobi tutembee pamoja na Raila Amolo Odinga. Muko pamoja na Raila Amolo Odinga? Nione salamu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante sana mwenyekiti. Wacha sasa.